Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update zile taarifa zote hususan masuala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. Ili usipitwe na taarifa zote za usajili, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe, kila taarifa ya usajili ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili utakuwa wa kwanza kuzipata, taarifa za usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia. Simba kwa sasa wanaanza kushusha chuma kimoja baada ya kingine. Taarifa zote utazipata hapa. Cha msingi gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. E bana, karibu sana katika chaneli yako hii, nikupe taarifa moja ambayo hutakiwi kuikosa. Yes, taarifa hiyo e bana, taarifa zinasema kiungo mshambuliaji Mohamed Bajaber amewasili nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba akitokea Kenya ama akitokea Polisi FC ya nchini Kenya. Hii ni mojawapo ya saini ama uhitaji wa kocha Fadlu Davids kuhitaji winga mwingine, na macho ya Fadlu Davids yakatua kunako winga raia wa Kenya kutoka klabu ya Police FC pale nchini Kenya. Si mwingine huyu ni Mohamed Bajaber ambaye tayari ameshawasili katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kusaini document na kuanza safari kuelekea moja kwa moja kule nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya pre-season. Kikosi cha Simba pamoja na benchi la ufundi wao wameshatangulia tayari nchini Misri, hivyo baadhi ya wachezaji ambao walichelewa na ndo wamechelewa kufika Tanzania nao wapo mbioni kujiunga na kambi ya Simba kule nchini Misri. Na Mohamed Bajaber amewasili nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba akitokea Kenya Police ama timu ya polisi kule nchini Kenya. Taarifa zote za usajili mtu wangu utazipata hapa. Kwa sasa cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Mohamed Bajaber atasaini dokumenti zote baada ya makubaliano binafsi na Simba kukamilika na Simba kumalizana na Kenya Polisi. Simba washamalizana tayari na Kenya Polisi, kilichobakia tu Simba ni kumtambulisha Mohamed Bajaber kunako klabu ya Simba kama mchezaji mpya kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Taarifa zote za usajili bana, hutakiwi kuzikosa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Mohamed Bajaber ambaye tayari ameshatua kunako ardhi ya Tanzania tayari kujiunga na miamba wa Kariakoo. Nazungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yote haya ni kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Baada ya kusaini dokumenti ataelekea moja kwa moja kule nchini Misri ambapo timu yake mpya ya Simba wameweka kambi huko kwa ajili ya kujiwinda na ligi pia na michuano ya kimataifa ya klabu bingwa. Hivyo ni miongoni mwa taarifa ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika masuala ya kimichezo. Kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, hivyo gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Simba kwa sasa wanaendelea kushusha vitu na leo pia watatambulisha mchezaji mwingine kutoka mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye watakuja kumtambulisha kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Simba ni miongoni mwa usajili mpya kuelekea dirisha kubwa la usajili ambapo Yanga wao wanatambulisha, Simba wao pia nao pia baada ya kumaliza masuala ya usajili nao pia sasa wanaanza kutambulisha nyota wao, na tumeshuhudia Rashid Diluki akitambulishwa. Huyu ni beki wa kati kutoka Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini. Tumeshuhudia pia Alassane Kante pia naye pia akitambulishwa hivyo. Leo pia watashusha chuma kingine cha kimataifa. Ili usipitwe na taarifa hizo zote hususani masuala ya usajili, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Ili usipitwe na taarifa zetu zote, cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao. Kisha subscribe tu chaneli hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba Simba ama mshambuliaji mpya wa Simba Mohamed Bajaber tayari ameshawasili katika ardhi ya Tanzania na atasaini document za makubaliano ya klabu ya Simba, na baada ya hapo ataelekea kule nchini Misri ambako Simba wameweka kambi. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili taarifa zote za usajili zisikupite kutoka chaneli hii.